Mtazamaji wa Pius Kiwango Channel, karibu sana katika mfululizo wa makala zetu za afya zinazolenga kutoa elimu kwa jamii zaidi katika matumizi sahihi ya dawa. Dawa ni sumu zisipotumika kwa usahihi. Tumia mara baada ya kupewa maelekezo na mtaalamu sahihi. Mtaalamu huyu anafahamika kama mfamasia. Moja kwa moja tufahamu nafasi ya mfamasia kwenye dhana ya matumizi sahihi ya dawa. Majukumu ya mfamasia yapo mengi kulingana na sehemu anayofanyia kazi. Yaweza kuwa kiwandani, hospitalini, famasi, jamii, vyuoni, utafiti, mifuko ya afya ya jamii, yaani bima, mnyororo wa ugavi wa dawa, udhibiti, utawala, sera na kadhalika. Kwenye makala hii nitajikita zaidi kwenye jukumu la kumshauri mgonjwa kuhusu matumizi sahihi ya dawa. Kwa kuwa dawa ni sumu, isipotumika inavyopaswa inaweza kuleta madhara makubwa kama zilivyo sumu nyingine. Ni muhimu sana mgonjwa na jamii kwa ujumla kufahamu kuhusu matumizi sahihi ya dawa. Dhana ya matumizi sahihi ya dawa ni pana kidogo. Ili iweze kufikiwa, lazima kwanza mgonjwa awe amejieleza vya kutosha kwa mtoa huduma ya afya, ikiwa ni pamoja na kueleza kwa kina dawa nyingine anazotumia na kama ana mzio, yaani allergy, na dawa zozote. Hili la mzio pamoja na kuwahi kupata maudhi makubwa yatokanayo na dawa, yaani adverse drug reactions, limekuwa halitiliwi mkazo sana, jambo ambalo ni hatari kwa jamii na huweza kuleta madhara makubwa na wakati mwingine kifo. Pamoja na hayo, ikumbukwe kuwa hakuna njia ya mkato katika kupata huduma sahihi ya dawa na afya kwa ujumla. Kabla ya kufika kwenye dawa, ni lazima mgonjwa amejielezea historia yake na atahojiwa kitaalamu kabla ya kwenda katika hatua nyingine. Atafanyiwa vipimo sahihi kulingana na maelezo yake na itakavyoonekana kufaa. Ikishathibitika kwamba ana tatizo fulani, ndipo atakuja kwenye dawa sahihi kwa ugonjwa wake ambao atapewa kwa kiasi sahihi, muda sahihi na kwa bei anayoimudu. Ni vyema pia jamii ikaelewa kwamba si lazima kupewa dawa kila unapojisikia kuumwa na kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Baada ya mahojiano na uchunguzi wa kitaalamu, inaweza kubainika kwamba huduma sahihi ni kupata ushauri wa kisaikolojia au pengine kupata muda wa kutosha wa kupumzika na kunywa maji. Kwa mantiki hiyo, ni vyema tukaondokana na dhana kwamba kila ukijisikia kama unaumwa basi ni lazima upate dawa. Kwa mfano, endapo utapata maumivu ya kichwa kidogo, basi usikimbilie kwanza kuanza kununua dawa. Kwanza jiulize siku yako ilikuwaje? Una mawazo mengi? Hulali vizuri muda wa kutosha? Hujanywa maji ya kutosha? Una tatizo lingine la kiafya ambalo hujalishughulikia? Kuna dawa ulikuwa unapaswa kutumia kwa ajili ya tatizo fulani ulilonalo lakini hujatumia. Haya yote tunapaswa kujiuliza na kisha kujirekebisha au kwenda katika kituo cha kutolea huduma za afya kabla ya kuanza kuhusu kutumia dawa. Unavyopata madhara makubwa, kwa mfano kuharisha sana, viungo vya mwili kulegea sana, kutapika na kadhalika. Ni muhimu sana kuripoti swala hilo kwa wataalamu wa afya ili liweze kuchunguzwa na wewe mhusika uchunguzwe kama ni tatizo la mwili wako kutoendana na hiyo dawa au ni tatizo la dawa husika. Ikumbukwe kwamba kuna maudhi madogo madogo ambayo yanajulikana kama side effects, ambayo ni haki yako kuelezwa kabla ya kupewa dawa kutumia. Mfano, kama dawa inajulikana inasababisha upate usingizi, basi mtaalamu atakueleza na kukushauri muda mzuri wa kutumia ambao ni usiku. Au kama utatumia mchana, basi usifanye vitu fulani kama kuendesha gari. Kwa baadhi ya nchi wana kitu wanachokiita yellow card, ambapo taarifa za madhara yasiyotarajiwa ya dawa huhifadhiwa pindi yanaporipotiwa na mtumiaji wa dawa. Na kwa wale wenye mzio, basi hupewa kadi maalum ili kila anapohitaji huduma ya dawa basi anaitoa ile kadi ili asijepewa dawa ambayo haiendani na mwili wake. Kwa upande wa Tanzania, hizi taarifa za maudhi makubwa ya dawa, yaani Adverse Drug Reactions, Mamlaka ya Udhibiti wa Dawa na Vifaa Tiba TMDA ndiyo wanahusika kuzikusanya kupitia hospitali na sehemu huduma za dawa zinapotolewa, na wamekwenda mbali zaidi kiteknolojia kwa kutengeneza application ya simu iitwayo TMDA Adverse Reaction Reporting Tool, ambayo wenye simu janja wanaweza kupakua na kuripoti haya maudhi ama madhara makubwa ya dawa popote pale walipo. Taarifa hizi zikishatolewa, hatua mbalimbali huchukuliwa ili kulinda afya ya jamii. Haya yote bado ni majukumu ya mfamasia. Wafamasia katika kutekeleza majukumu yao, hasa kwenye hili la matumizi sahihi ya dawa, ili lifanikiwe, ni lazima wafanye kazi bega kwa bega na wataalamu wengine wa afya. Zinapotokea changamoto zinazohusu dawa, wafamasia kwa kushirikiana na wataalamu wengine wanaomhudumia mgonjwa husika wanapaswa kujadiliana ili kuzitatua. Na ni muhimu sana serikali pamoja na sekta binafsi zikaona haja ya kuendelea kuajiri zaidi ya ilivyo sasa hawa wataalamu wa dawa ili kuhakikisha dawa zinatumika kwa usahihi zaidi. Ni muhimu sana kuwa na hawa wataalamu wa dawa na kuwapa mafunzo ya mara kwa mara wawapo kazini, kwani dawa ni sumu. Zinaweza kuleta madhara makubwa sana zisipotumika kwa usahihi. Dawa sahihi, mgonjwa ama ugonjwa sahihi, kiasi sahihi na kwa muda sahihi. Picha zinazofuata zinaonyesha matukio yahusuyo dawa kwa upande wa mzio, yani allergy, na matumizi holela ya dawa ambayo yanaendelea katika jamii zetu. Kuna baadhi ya sehemu wanatumia hizi daftari kama inaonekana hapa katika picha hii kuhifadhi taarifa zao za matibabu. Hii ilikuwa ni katika moja ya vijiji hapa nchini. Mgonjwa alionekana ana mzio wa dawa aina ya penicillin na streptomycin, na mtaalamu aliandika. Katika mazingira haya ni vyema mgonjwa kuhakikisha anaonyesha kabla hajahudumiwa ili asijepewa dawa ambazo zitamletea madhara makubwa. Ikumbukwe penicillin ni kundi tu la dawa na ndani yake kuna dawa nyingi kama amoxicillin na penicillin V. Hizi hueleweka zaidi na mfamasia. Hili likishagundulika, mgonjwa husika atahudumiwa kwa kuzingatia miongozo iliyopo na kupewa dawa mbadala kwa tatizo lake ambayo inaendana na mwili wake. Miaka ya hivi karibuni, fani ya pharmacy imeingiliwa na watu wanaojinadi kama wataalamu wa dawa na kutumia udhaifu wa wananchi kutotaka kwenda hospitali pindi wawapo na matatizo ya kiafya. Katika hii picha inaonekana hapa, unaweza kuona kuna dawa inayoitwa Cotrimoxazole. Nilitumiwa na moja kati ya wakazi wa jiji fulani, akaniambia kuna jamaa alimletea kwa ajili ya tatizo la mba kwenye ngozi, yani fungus. Nilishtuka kidogo kwa kuwa hii dawa haitibu magonjwa yanayosababishwa na fungus, mba kwenye ngozi, bali hutibu magonjwa yanayosababishwa na makundi mengine ya vimelea vya magonjwa kama vile bakteria. Pengine huyo aliyemletea alitaka kumletea clotrimazole, akaichanganya na cotrimoxazole kwa kuwa majina kwa kiasi fulani yanafanana. Au pengine hakuwahi kukaa darasani kabisa akajifunza hizi dawa. Kikubwa zaidi, mgonjwa alipaswa kwenda kituo cha kutolea huduma za afya ili ahudumiwe kwa usahihi na wataalamu sahihi. Matumizi holela kama haya ndio hupelekea usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, yaani antimicrobial resistance, ambalo ni tatizo kubwa duniani kote. Dawa sio njugu kwamba unaweza kujinunulia na kutafuna bila athari zozote. Dawa hizi zimetengenezwa ili kutibu, ila zikitumika visivyo hugeuka kuwa sumu. Madhara yatokanayo na matumizi yasiyo sahihi ya dawa huweza kuchukua muda mfupi kutokea au wakati mwingine inachukua muda mrefu kutokea, na yote kwa pamoja huwa na athari hasi kwa mhusika. Kila mtu kwa nafasi yake ajitahidi kuliona hilo na kuwaona wataalamu sahihi kwa ushauri kuhusu dawa.
Mtazamaji wa Pius Kiwango Channel, tunafika tamati ya makala yetu, na bila shaka basi umeweza kujifunza kuhusu dawa na umuhimu wa kuweza kufika katika kituo cha afya pale unapohisi kuwa unaumwa. Makala hii imeandaliwa na mfamasia Pius Daniel Kiwango. Facebook unaweza kumpata kwa jina la Pius Kiwango, lakini Instagram unaweza kumpata @KiwangoPius. Mimi ni Maria Tobias, mpaka wakati mwingine.